Watazamaji wa KTV TZ Online, ni mwendelezo wa kesi ya Hassan Aboud maarufu Kiringo, ambapo kesi ya mshtakiwa huyo wa liwati imeendelea kupigwa danadana baada ya leo kufikishwa mahakamani na kesi hiyo kuahirishwa tena. Mshtakiwa huyo asubuhi ya leo mbele ya hakimu Valentine Katema amesomewa mashtaka yake na kisha kesi hiyo kuahirishwa. Kesi hiyo imeahirishwa kutokana na mshtakiwa kuwasilisha ombi la dhamana Mahakama Kuu, ambapo ombi hilo lipo chini ya hakimu Abdul Hakim Ameir Isa, na kwamba shauri hilo litasikilizwa tarehe 19 mwezi huu. Mshtakiwa ana kesi ya kulawiti na kumtorosha mtoto wa miaka 13 huko Fuoni Wandani. Kutoka hapa mahakama ya mkoa wa Vuga mjini Zanzibar, kesi ya mshtakiwa Hassan Aboud maarufu Kiringo imeghairishwa mpaka tarehe 26 mwezi wa tatu, ambapo kesi hii imeghairishwa kutokana na mshtakiwa kuwasilisha ombi la dhamana Mahakama Kuu, ambapo dhamana hiyo iko chini ya hakimu Abdul Hakim Ameir Isa na ambayo itasikilizwa tarehe 19 mwezi wa tatu. Kutoka hapa Mahakama Kuu ya Vuga mjini Zanzibar, mimi ni Khairat Haji wa KTV. Lakini nikukumbushe mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu KTV TZ Online, lakini pia kutufuatilia kupitia Instagram page KTV TZ, Facebook page KTV TZ Online. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.